Kikubwa katika yote, tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maono yake ya kuruhusu mikopo hii iweze kutolewa kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Lakini pia niweze kutoa chachu, tuendelee kujipanga vizuri na kuweka ubunifu mkubwa katika biashara zetu. Tuhakikishe wakati wote tunakuwa wapekuzi wa kujua mambo yatakayotusaidia katika kuboresha biashara zetu. Tumeambiwa sasa hivi tuko kwenye dunia ya sayansi na teknolojia. Sasa simu zetu tunazo, zisitumike tu kwa ajili ya kujipiga selfie na kutuma tu Instagram, sijui Facebook. Zitumike kwa ajili ya kutangaza biashara zetu. Sasa hivi kuna biashara mtandao. Kuna mtu yuko wewe uko Igunga hapa, lakini unaweza ukawa unafanya na biashara na mtu yuko Choma, mtu yuko Simbo kule, mtu yuko Igurubi, yuko wapi, au hata yuko nje ya wilaya ya Igunga. Kwa kupitia tu simu unaipiga picha biashara yako vizuri, unaitangaza biashara yako, mtu anavutiwa, uko wapi? Niko Igunga, napataje? Unampa namna, anakuelekeza. Sasa hivi sisi tuko hapa, lakini tunapokea bidhaa kutoka Dar es Salaam, kutoka Mwanza, kutoka wapi. Biashara imekuwa rahisi kiasi hivyo. Kwa hiyo tutumie teknolojia hii ya simu kwa ajili pia ya kutangaza biashara zetu ili tuendelee kukua zaidi na kupanua wigo zaidi. Usije kuwa wewe umejifungia tu hapa Igunga tu, lakini kumbe unaweza ukaweka biashara mtandaoni ukakua, ukawa na wateja nje ya wilaya, nje ya mkoa, hata nje ya nchi. Hilo linawezekana. Kama wengine huko wanaweza, kwa nini sisi tushinde? Ni kujipanga tu.
Mama Samia